Nakumbuka tuliwahi kusema hapa juu ya wale mashia kwamba mashia si waislamu, mashia ni makafiri, wamevaa mavazi ya Waislamu lakini si Waislamu. Utasikia kuna baadhi ya mashekhe wakiwachukulia udhuru kwamba jamani, nyinyi mbona mwawakufurisha watu, wamesema la ilaha illa Allah, lakini mbona mashia wanakwenda Maka, mbona wanakwenda hija kama sio Waislamu? Kwani wale wanafiki dhahiri ni katika Waislamu, lakini asli ya wanafiki ni makafiri. Tuko nao, tusali nao, tucheka nao, tuhadithi nao, lakini wanafiki. Akadhihirisha kwa watu kwamba yeye ni katika watu wa kheri, lakini yeye ni katika watu wabaya katika moyo wake. Na Mtume alikuwa nao. Umar radhiallahu anhu alimshauri kwamba kwa nini tusiwaue hawa? Kwa nini tusimuue huyu kiongozi wa wanafiki? Huyu tumuue tu. Mtume akamwambia Umar, hapana, hapana. Na anajua kwamba ni mnafiki na ni kiongozi wao, ili wasije wakazungumza watu kwamba Muhammad sasa anawaua maswahaba zake. Kwa watu wengine wataona Waislamu sasa wanauana wenyewe kwa wenyewe. Anayejua kwamba mnafiki ni wewe na yule na yule. Lakini watu wengine huko, kwa kuwa hawa tuko nao, twaenda nao, turudi nao, hawa ni masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo silifanye hilo nisije nikaambiwa kwamba Muhammad nawaua masahaba zangu. Lakini kwenye Qur'ani hukumu ya hawa Allah ameshasema, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Wanafiq watakuwa kwenye shimo la chini la mwisho kwenye moto wa Jahannam. Sio moto wa juu juu, ule moto wa chini kule unapoanzia ndio moto wao. Na twasali nao, twahiji nao, bali Mtume alishiriki nao katika baadhi ya jihad, walikwenda. Sasa ikiwa wale wamekwenda hija washangaa, kwa nini usimshangae aliyekwenda kujitoa roho yake kwenye jihad? Yule kaenda kwenye hija, akaenda akala kuku, akaenda akanywa masoda yale yanayowekwa kwenye mafriza pale Mina, kaenda kwenye raha. Yuko katika wao walikwenda kwenye shida, kaenda kwenye mapambano. Mapambano ya kipindi kile ni upanga wapigwa nao wa kichwa, sio kama wapigwa risasi. Risasi ina raha, kule kupigwa ukasambaratika pale pale raha, lakini panga kuki wachomwa nao huku, la ilaha illa Allah. Na bado walikuwa ni wanafiki. Sasa wamshangaa mnafiki alikwenda hija akalala pale Mina kwenye magodoro ya Mina, akaingia kwenye hema lenye AC, akawa anafungua friji anatoa anachokitaka. Si dalili hiyo kwamba mbona kaenda hija. Tukwambia kuna mwingine kaenda kwenye jihadi. Basi sasa ipi kali, hija kwenda kwenye jihadi au kwenda kwenye hija? Alafu hija ipi anakwenda wao? Wanakwenda matembezi tu. Wakifika kule wanasema labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Hawana hija. Alafu kusema kwamba hao wamesema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kwani la ilaha illa Allah ni kovu kwenye mwili kwamba haibanduki mpaka wafa? Au hiyo la ilaha illa Allah ni kabila? Ukitaka kujibadilisha, wewe wabadilisha vipi kabila lako? Utaleta yale mambo ya tausi na yule nyani na tausi. Nyani awaambia wenzake baada ya kumwona tausi mzuri, ananywa na magoya mazuri, ananyiritika vizuri, awaambia wenzake, mimi kwanza leo sio nyani tena, mimi ni tausi. Akamwambia, lakini mwenzako tausi mbona manyoya yake yakipigwa na jua yanang'aa hivi, yanametameta na rangi hii na rangi hii, mbona majinyoa yako mabaya? Kasoro yangu ni hiyo tu, lakini mimi ni tausi.
Mbona mwenzako atembea hivi, atembea hivi, atembea vibaya? Kasoro yangu ni hiyo tu, lakini mimi ni tausi. Kwa hiyo hawa nao watakuwa ni nyani na tausi, huwezi kutoka kwenye kabila lako. Sasa Uislamu hauko hivyo, una vitenguzi, waweza kukutoa. Na wao mashia wanafanya vitenguzi, hata kama wametamka la ilaha illa Allah, hata wanafiki walitamka la ilaha illa Allah, na kutamka kwao la ilaha illa Allah halikuingiza katika Uislamu, kwa yale walio yaweka katika mioyo yao katika itikadi za batili, kama hawa mashia.